Ehe, we, afadhali nimekuona. Tena utaniambia vizuri kabisa. Unajua wewe nimekutafuta muda mrefu sana na utakuwa unafahamu kwamba mke wangu yuko wapi.
He?
Si vinginevyo.
Sasa mi kosa langu liko wapi? Mimi nafanya kazi yangu kama kazi yangu, sawa eh? Ambayo nimesomea, nimekupa majibu ya mke wako ambayo ni sahihi kabisa. Siwezi nikatoa majibu ya uongo. Sasa kosa langu liko wapi?
Sikia. Kwa shida niliyoipata sihitaji uniambie kitu chochote. Kuanzia siku ile wewe unakuja nyumbani kuleta taarifa za unafiki kwamba ule ujauzito sijui ana ujauzito. Mimi ndio ninafahamu kila kitu mama. Wewe utakuwa unajua.
Sasa sikiza nikwambie, ungekuwa unajua kama umesomea udokta ndio ungempima mke wako ukajua kwa nini ulimleta kwangu. Uliniamini na ndio maana ukamleta kwangu. Sikiza nikwambie kaka, natoa majibu ambayo nayaona mimi kwenye vipimo vyangu. Sasa nimeongea uongo wapi eh?
Hebu sikia, nisikilize kwanza Mami Love.
Nisikilize nikwambie kitu. Hivi unajua mpaka sasa hivi mke wangu kaondoka?
Hem, shika kwanza mfuko vile.
Nimetafuta
Shika kwanza mkoba.
Sasa mimi najuaje
huko kote sijamuona.
Hem, shika kwanza.
wakati mke wako ni mjamzito na ujauzito ni wa kwako?
Nisikilize. Hebu nisikilize kwanza mami.
Mimi najuaje hayo mambo sasa?
Hebu nisikilize kwanza nataka niseme nini. Wewe, hivi kwani unamfahamu kwanza huyu?
Hawa mimi ni wateja zangu hospitali. Sasa nashangaa saizi ananiambia mambo ya mke wake, wakati mke wake nilimpima na ni mjamzito.
Oya wewe, unajielewa mbona itadharau wewe, eh?
Wakati unakuja nyumbani kwangu kuleta taarifa za uongo kwa nini? Angel, blaza, hii kesi ujue wewe hauijui.
Oya.
Huyu mkeo ana utapeli wa kiudokta huyu.
Oya nisikilize, hebu nisikilize wewe. Unapofika mbali unasikia? Kuwa na heshima, unajua mimi nani? Eh? Wewe unajua huyu nani? Ni pumbavu kweli wewe.
Naomba niachie. Niachie.
Mimi sipendagi dharau.
Alafu
Unajua nitakuumiza bora wewe. Kuwa na heshima, sio kila mtu unamuona unamchukulia poa, nitakuumiza.
Poa, hamna noma.
Mimi sipendi dharau.
yani wewe, naomba tuheshimiane.
Poa, haina shida.
Kazini ni kazini, na nikiwa na mume wangu sitaki usumbufu. Na refresh mind na mume wangu, alafu unanisumbua wewe.
Hem, tuondoke, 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 achana naye.
Pumbavu wewe. Muone kumbe lioga hilo.
Watu wengine kama machizi aisee.
Hilo umemkomesha mume wangu.
Mimi kuendekeza hizo kazi gani? Kwaje na urafiki na watu wa shamba shamba kama wanakutia aibu wanatuzalilisha barabarani.
Sasa ndo wateja wenyewe hospitali mume wangu.
Anataka tupiane kesi tu, mtu wenyewe kachoka, mtama mmoja tu chali.
Shemeji,
Niambie shemeji.
samani, naomba maji ya kunywa.
Hebu shemeji acha utani basi. Kwani na maana umeshindwa kuingia ndani ukachukua maji ndani kwako?
Yaani shemeji, nimechoka hapa kiasi kwamba hata kufungua mlango naona kazi. Samani jirani yangu, naomba nisaidie.
Hatari. Haya.
Shemeji, kwanza naomba unisamee sana. Naomba unisamee sana kwa sababu najua nimekukosea. Unajua siku mbili tatu hizi zote tulikuwa hatucheki wala tulikuwa hatusalimiani. Na kingine, hata wale majirani zako akirudi kazini waambie Matatizo anaomba msamaha juu yenu.
Leo hiyo.
Nimejifunza na tena nimejirekebisha. Naomba mnisamee sana.
Wewe huyo.
Lakini shemeji, samahani, nimemtafuta mke wangu sijampata. Sasa shemeji, unajua yule naweza nikaa namtafuta kumbe yupo kwenye hivi vyumba. Hivi wewe ni mwanamke mwenzake, hajajificha labda kwenye chumba cha jirani aina yoyote hapa?
Kwa hiyo shemeji, kwa akili yako unavyofikiria unahisi wewe mkeo tumemficha kwenye vyumba vyetu au? Sisi tunachoelewa mkeo labda kajifungia huko ndani kwake huko anakojifungia kila siku.
Hapana, nazungumzia tu labda kama yupo, yani mwambie kwamba mme wako ameshajirekebisha, atoke aingie kwenye chumba chake. Najua mimi nimemkosea. Sawa. Nimetafuta sana mpaka nimechoka. Yaani nimetafuta, nimehangaika. Samani, labda naomba nikuulize, wakati anatoka hujamuona, pengine ulimuona anatoka geti la nyuma ama la mbele huku?
Unafurahisha kwa kweli. Tatizo lako shemeji yangu, badilika. Watu hawaishi hivyo kama unavyoishi wewe. Hata kama ni mapenzi, ndiyo mapenzi, mnapendana, lakini sio kwa staili yako. Yaani sijui una mapenzi ya aina gani, sijui ya kikuli ya kupigana pigana, na kule wenyewe washaacha kupigana pigana ovyo. Yaani sasa hivi unatakiwa yani muishi kama wanavyoishi watu wengine, lakini wewe umezidi shemeji. Yaani kila muda kumpiga mwenzio, mara kumfungia ndani, kumchunga kwa staili gani? Hata kama ni mapenzi mnapendana na kupendana gani huko?
Unajua mke wangu nampenda, eh? Sio kwamba namfanyia vile eti kwa sababu simpendi, hapana. Nampenda sana mke wangu. Nahitaji awe na msimamo ambao nauhitaji mimi, lakini najikuta kumbe nakosea. Naomba samahani kwa hilo. Na pia kitu kingine, naomba msaada ukimwona popote pale mtaani au shemeji, naomba nisaidie hata kutafuta. Nimejirekebisha shemeji yangu.
Ah, kwa kweli mimi shemeji sina huo muda wa kuanza kuhangaika kumtafuta mtu mzima kama yule kaondoka na akili zake timamu, mimi nikae nianze kumtafuta? Wewe kaa tu relax na wewe, atarudi mwenyewe. Mimi huo muda wa kumtafuta tena sina.
Sawa, sasa mi naondoka. Ila unajua sijala eh? Kiasi kwamba hata nafasi ya kuweza kupika sina sasa hivi. Da.
Badilika baba, badilika. Watu hatuishi hivyo, hayo maisha yashapita. Ishi kisasa, sio kizamani. Shauri yako, pambana na hali yako, mtafute. Uanza kuhangaika, oh, kapotea, sijui mmemfungia mavyumbani kwenu, nisaidie kumtafuta, katokea geti gani, la kulia la kushoto, utajua mwenyewe. Pambana na hali yako baba.
Sawa. Haina shida, mi nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa. Basi hivyo acha mimi niende nikapumzike.
Aya sawa.
Ila jitahidi basi hata unisaidie kutafuta, sawa?
Tutaangalia bwana, pambana lakini.
Ah, subiri kidogo. Samahani mheshimiwa, utaratibu wa ofisi unapofika, unapata sanitizer, unatakasa mikono kutokana na janga lililoko sasa hivi la ugonjwa wa corona, au nenda pale ukanawa mikono kwa maji tiririka. Baada ya hapo unaingia ndani unapata huduma. Kwa hiyo nenda kanawe pale.
Oh, haina shida. Asante.
Sawa.
Samahani wazee. Habari za saizi?
Salama, karibu.
Salama, karibu.
Samahani wazee. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Nilikuwa nina tatizo linahitaji haraka kidogo.
Sasa kuja hapa kuna maana gani?
Maana ya kuja hapa ni kueleza matatizo nilionayo na kuhudumiwa.
Sasa kaa chini hapo.
Sawa.
Katibu, msikilize.
Haya, hebu eleza shida yako.
Samahani.
Sawa, zungumza na kusikia.
Mimi naitwa Matatizo. Siishi mbali na eneo hili. Niko mtaa wa pili Kitunda kule. Lakini sasa mimi tatizo langu nimeibiwa mke.
Umeibiwa mke?
Ndiyo, mke wangu kaibiwa.
Ina maana mke alikuwa nyumbani, amevamiwa, ametekwa nyara au vipi?
Mimi na mke wangu tulikuwa tuna matatizo kidogo, tuligombana gombana, sio sana lakini. Baada ya ugomvi mimi nikatoka.
Mligombanaje?
Kulikuwa kuna ugomvi tu wa kifamilia. Baada ya kutoka nilivyorudi nyumbani sijamkuta. Siku 6 zilizopita nyuma. Nilimtafuta sana, nimehangaika sana. Hatimaye nikakata tamaa. Lakini leo nikiwa katika safari zangu nimemuona mke wangu akiwa ananikanika nguo.
Kuna kibanda fulani kibovubovu tu, kibanda fulani, yaani hakina hata hadhi ujue, eh? Namuona mke wangu anaanikaanika nguo, kuchunguza kwa umakini, ile nguo ni ya kijana mmoja nishie kumuona siku moja tu.